Wageni waingie, wageni waingie, wageni waingie, wageni waingie.
I am so pleased to be able to join you today with my colleagues from Walter Reed for the formal handover of three recently completed healthcare centers, the Matema Care and Treatment Center, the Ipinda Reproductive and Child Health Clinic, and the Mwambani Care and Treatment Center.
Nimefurahi sana kuweza kujiunga nanyi leo pamoja na wenzangu kutoka Walter Reed kwenye makabidhiano haya rasmi ya vituo vitatu vya afya vilivyokamilika hivi karibuni: kituo cha huduma na matunzo cha Matema, kliniki ya afya ya uzazi na mtoto ya Ipinda na kituo cha huduma na matunzo cha Mwambani.
This event signifies the incredible impact that we can make when we work together. Walter Reed has worked in Tanzania for more than 20 years, collaborating with the Tanzanian government, military, NGO, and civilians to improve HIV care, treatment, and prevention throughout the country. With generous support from Walter Reed and other local collaborators, we are proud to officially hand over these three newly renovated medical facilities. Today, these three centers will provide Tanzanians in the Southern Highlands with better health care and improved access to modern medicines.
Tukio hili linaonyesha mafanikio makubwa tunayoweza kuyapata tukifanya kazi pamoja. Walter Reed imefanya kazi Tanzania kwa zaidi ya miaka 20 ikishirikiana na serikali ya Tanzania, jeshi, mashirika yasiyo ya kiserikali na raia kuboresha huduma za matunzo ya VVU, matibabu na kinga nchini kote. Kwa msaada wa wahisani kutoka Walter Reed na wadau wengine wa ndani, tunaona fahari kukabidhi rasmi majengo haya ya vituo vitatu vya afya yaliyofanyiwa ukarabati hivi karibuni. Kwa pamoja, vituo hivi vitatu vitawapa Watanzania wa nyanda za juu kusini huduma bora za afya na kuimarisha upatikanaji wa dawa za kisasa.
Nina furaha kubwa sana leo kuwa hapa mbele yenu katika hafla hii maalum ya makabidhiano katika kitengo cha huduma na matunzo. Jengo la kwanza ni hospitali ya Matema Lutheran, kitengo cha afya ya mama na watoto na mtoto. Jengo la tatu ambalo hatupo nalo leo, lakini pia leo litakabidhiwa rasmi, kituo cha afya Ipinda, pamoja na kitengo cha huduma za tiba na matunzo katika hospitali ya Mwambani. Siku ya leo nina furaha kubwa kuwa mmoja wa witness ya makabidhiano ya hivyo vituo vitatu. Awali ya yote, napenda kumshukuru mgeni wetu rasmi, mkuu wa wilaya ya Kyela, kwanza kwa kuhudhuria hafla hii, na pili ningependa kushukuru, utufikishie pia salamu kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa mwongozo aliotupatia na ushauri ambao yeye na wizara yake wametupatia katika process yote ya kukamilisha haya majengo matatu. Tunaomba sana utufikishie salamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mwaka 2004 shirika la Henry Jackson Foundation Medical Research International linalofahamika zaidi kama mradi wa Walter Reed Tanzania limekuwa likifanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na TAMISEMI pamoja na wadau wengine mbalimbali katika kuhakikisha kuwa huduma bora za tiba na matunzo kwa WAVIU zinatolewa kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Katavi, Mbeya, Songwe, Rukwa na Ruvuma. Shirika linatambua na kuthamini sana mchango na msaada mkubwa linalotupatia tunaopata kutoka kwa Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI katika ngazi za taifa, mkoa, wilaya na hata katika level ya kituo. Kwa kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Afya na TAMISEMI, shirika letu la HJFMRI linaendelea kutoa huduma za tiba na matunzo kwa WAVIU katika mikoa yote ya miradi, yaani Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Ruvuma, ili kufikia malengo ya matatu ya UNAIDS 95 95 95 ambayo lengo lake kuu ni kutokomeza maambukizi ya VVU na UKIMWI nchini Tanzania ifikapo mwaka 2030. Jengo la huduma za tiba na matunzo, yani CTC, katika hospitali ya Matema Lutheran, jengo la afya ya uzazi na mtoto katika kituo cha afya Ipinda, na jengo la huduma za tiba na matunzo CCC hospitali ya Mwambani yanayokabidhiwa leo ni hatua kubwa ambayo itaboresha utoaji wa huduma za afya, kuchangia katika jitihada za kitaifa zinazoendelea za kutokomeza maambukizi ya VVU na UKIMWI hasa katika nyanda za juu kusini. Majengo haya matatu yatarahisisha utoaji bora wa huduma na ubora wa huduma zinazotolewa kwa WAVIU katika mikoa yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kufikia Juni 2021 katika mikoa yote ya miradi tunayofanya kazi, HJFMRI iliweza kufikia katika zile 95 tatu, katika ile ya kwanza ili tuliweza kufikia 88%, ikimaanisha 88% katika maeneo tunayofanya kazi wameweza kutambua hali zao za maambukizi ya VVU. Pili, 95% ya wale wanufaika waliotambuliwa kuwa na maambukizi ya VVU wameunganishwa katika matibabu. Hii ni ile ya pili. Na 96% ya hao wanufaika ambao wapo kwenye huduma wameweza kufubazwa virusi. Kwa maana nyingine, uwezo wa kuambukiza kutoka kwa wao wanufaika kwenda kwa mwingine ni haipo.
Leo kukabidhi kurekebisha Matema CTC. Mradi huu unafadhiliwa na Marekani programu ya PEPFAR kupitia Walter Reed na kutafakari ufanisi na ushirikiano kati ya Walter Reed na serikali ya Tanzania zinazozalisha.
Mimi niliyesimama hapa kwa majina naitwa Fatma Hassan Taufik. Mimi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu, dawa za kulevya pamoja na magonjwa yasiyoambukiza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya masuala ya ukimwi, dawa za kulevya, kifua kikuu na magonjwa yasiyoambukiza ilifanya ziara mkoani Mbeya mwezi Machi mwaka huu 2021 ili kuangalia utekelezaji wa afua mbalimbali za ukimwi na dawa za kulevya. Katika ziara hiyo, kamati ilipata fursa ya kukagua na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi ya Walter Reed Program, hususan katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya na ukimwi, ambapo wanatoa huduma za dawa za methadone, ujenzi wa kliniki za methadone na afua zote za ukimwi. Hakika mimi kwa niaba ya kamati naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana hawa ndugu zetu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ilipata fursa ya kuhudhuria uzinduzi wa kituo cha kutolea methadone kilichopo Songwe, Tunduma, tarehe 17 Agosti 2021, ambapo kutokana na kazi nzuri ambayo kamati imejionea inayofanywa na Walter Reed Program Tanzania katika mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi, inaona upo umuhimu wa Walter Reed Program kuongezewa mikoa ya Ruvuma na Njombe iliyopo katika kanda ya nyanda za juu kusini ambayo inaunganisha mikoa hii, kwani mila na desturi za mikoa hii zinafanana na kuna mwingiliano wa wakazi, ikiwa ni pamoja na kuhamahama katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na shughuli za kiuchumi kama kilimo, madini, biashara na kadhalika. Na binti yetu yule mnufaika pia amelizungumza kwamba hata katika mkoa wa Mbeya Kumbe kuna baadhi ya wilaya ambazo hazijafikiwa. Kwa hiyo nilitamani ili kuwaponya wote, basi ni budi mradi huu ukaweza kutandaa zaidi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia, kwa sababu leo tuko kwenye shughuli njema ya kukabidhiwa kituo cha CTC hiki hapa, lakini pia imetolewa taarifa kwamba kuna kituo kingine kiko Ipinda na Mwambani. Tuendelee sana kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya serikali yetu, tuendelee sana kuishukuru serikali ya Marekani, kuishukuru serikali ya Marekani kuwa mshirika mkuu katika masuala ya maendeleo ya nchi yetu ikiwemo swala la afya. Mheshimiwa Balozi, asante sana, tunakushukuru sana kwa niaba ya Bunge na serikali.
Majengo ya kutolea huduma ya tiba na matunzo kwa hospitali ya Matema na Mwambani na jengo la huduma za mama na mtoto kwa kituo cha afya Ipinda kwa ufadhili wa watu wa Marekani kupitia mradi wa Walter Reed Program Tanzania. Henry Jackson Foundation for Medical Research International au Walter Reed Program Tanzania, ikijulikana zaidi kama Walter Reed Program Tanzania, imekuwa ikifanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto katika kuiwezesha mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Ruvuma katika mapambano dhidi ya ukimwi. Ndugu washiriki, mikoa hii ya nyanda za juu kusini ndiyo inayoongoza kwa kuwa juu kwa viwango vya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ingawa kwa taarifa ninazozipata ni kuwa kasi ya maambukizi kwa sasa katika maeneo haya inaendelea kupungua siku hadi siku, na ni matumaini yangu makubwa kwa msaada na mchango mkubwa wa shirika la Walter Reed Tanzania, kasi ya maambukizi itapungua zaidi na zaidi. Nimesikia hapa misaada mbalimbali ambayo wadau hawa wa Walter Reed wakiitoa kama vile msaada wa fedha kwa mkoa na wilaya kusaidia mapambano dhidi ya ukimwi, kuwezesha mafunzo mbalimbali kwa watoa huduma za afya kulingana na miongozo ya Wizara ya Afya, msaada wa miundombinu ya majengo kwa ajili ya kutolea huduma ya maabara, mama na mtoto, na tiba na mafunzo na matunzo kwa WVU, ajira kwa wananchi, magari kwa mkoa na mawilaya kwa ajili ya shughuli zote za ukimwi, msaada wa miundombinu ya TEHAMA hasa hasa katika utunzaji na uchakataji wa taarifa mbalimbali za afya. Hii misaada ina thamani kubwa na inatokana na kodi za wananchi wa Marekani. Misaada hii huwa ina mikono na ukomo, ina kikomo na ukomo huu unaweza kutokea muda wote ule. Hivyo nitoe rai sasa kwa viongozi mliopo hapa na mtakaopata habari hizi hapo baadaye, kuanza kuanzia sasa kufikiria kubuni vyanzo mbalimbali vya mapato ili ifikie hatua nasi kama serikali tuweze kujiwezesha wenyewe pasipo kutegemea misaada ya nje.
Hello. Greens. Shikamoni wakubwa. Batata mugonie. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Bonita Kajinga Mwasuku, natokea kata ya Matema. Ni binti ambaye ina umri wa miaka 21, ni balozi wa mabinti katika wilaya ya Kyela.
Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwawakilisha mabinti wenzangu wilaya ya Kyela. Nashukuru WaterAid kwa kutujengea jengo letu zuri ambalo tutachukulia dawa hapa, lakini vile vile lipo karibu na huduma rafiki kwa vijana ambao tutachukua dawa hapa, lakini tutakuwa tunajimwaga mule kwa ajili ya kufundishana mambo ya dawa kinga, uzazi wa mpango, ukatili wa kijinsia na mambo mengine. Ombi langu kwako Mheshimiwa Balozi, ninakuomba huu mradi wa Dreams katika wilaya yetu, katika mkoa wetu wa Mbeya umeenea tu wilaya tatu, lakini nakuomba uenee katika wilaya zote ambazo zipo katika mkoa huu wa Mbeya. Na namuomba Mungu huu mradi wa Dreams usiishe haraka, yani uwepo zaidi na zaidi, kwa sababu kuna mabinti wengine huko wilaya zingine ambazo bado hawajawafikia huu mradi, wamekosa kabisa, yani wamejikatia tamaa. Namuomba na kuomba balozi wetu, yani Ngosoma, nipo chini ya mguu yako, na kuomba sana kwamba uwafikie na mabinti wengine wapate kuwa jasiri kama nilivyo jasiri mimi hapa mbele. Mimi mnavyoniona hivi, huu mradi wa Dreams yani umenifanya niwe jasiri, umenifanya niwe na kazi yangu ya kujipatia kipato, yani umenisaidia mambo mengi sana mpaka nilipofikia hapo kwanza najishangaa ndivyo.
Kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, ambao ndio wamiliki wa hospitali hii ya Matema, nichukue nafasi hii kuwasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wa Dayosisi ya Konde ambao ni wamiliki wa hospitali hii ya Matema, tunayo shukrani nyingi sana mbele ya Mungu Muumba wetu kwa kutupa kibali na neema ya kufika siku hii ya leo, pamoja na majanga mengi yanayoendelea katika nchi yetu. Ninayo furaha kubwa kuwepo hapa kushiriki pamoja na hafla hii katika jambo hili la kihistoria la makabidhiano ya jengo zuri kama mnavyoliona na bora la kutolea huduma za tiba na matunzo hapa Matema. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Donald Wright pamoja na wananchi wa Marekani kwa msaada wa ujenzi wa jengo hili. Sisi wa Dayosisi ya Konde na wana Matema kwa tunasema asante sana sana kwa msaada huu ambao mmesaidia hospitali yetu, lakini pia mmesaidia nchi yetu ya Tanzania kuboresha huduma za afya katika eneo hili la Matema ambalo kwa kweli nimeshuhudia walikuwa wanapata shida kubwa zaidi ya kupata huduma hii. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Ismail Mlawa, mkuu wa wilaya ya Kyela, ambaye anamwakilisha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kwa kweli kwa kutenga muda wako na kuhudhuria hafla hii. Hospitali ya Matema ilisajiliwa rasmi mwaka 1977 ikiwa chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Hospitali ya Matema ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa zaidi ya 100 kwa siku. Ina vitanda 90 vya kulaza wagonjwa kwenye idara mbalimbali ikiwemo upasuaji mkubwa na mdogo, huduma ya mama na mtoto, huduma za uzazi, huduma za magonjwa ya akili, huduma ya tohara, tiba shufaa, huduma rafiki kwa vijana barehe na huduma za macho. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali ya Kilutheri Matema tunajivunia kazi kubwa tunaifanya kwa kushirikiana na wadau wetu wa WaterAid na serikali ya Tanzania katika kupambana janga hili la ukimwi na juhudi za kufikia malengo matatu ya kimataifa, yani 95 95,